Kitu gani kinapelekea vijana kusomesha mabinti afu wakiachwa wanaamua kujiondoa uhai? Kipi sana watoto wa chuo ambao mabinti wanawafanyia watu mpaka wanashindwa kujihimili kuishi maisha yao?
Ni utoto tu, akikuwa ataacha. Yaani kwangu mimi ni ngumu kuizungumzia kwa sababu sijawahi kukutana na hali hiyo. Na hali sawa kuliliwa mpaka mtu ajiue.
Hujawahi kuliliwa wewe?
Mwijaku. Nadhani atakuwa labda alikuwa na tatizo jingine, sio hilo tu kwa sababu ya kuacha.
Eti ni kweli mwanamke asomeshwe?
Kwani jamani, enzi zetu tumepewa vingapi? Watu wangekuwa ishajiua listi ya kutosha.
Msikie mkongwe huyo, msikie Mboni Masimba.
Kwa hiyo yani naona tu ni ujinga. Yaani kweli nijitoe uhai wangu kwa sababu ya mwanamke kwa kipi? Hela zinatafutwa, si ndio Mwijaku?
Mboni, penzi sio kwapa Mboni.
Kwani wewe Mwijaku, wewe tangu unakuwa mpaka sasa hivi umekuwa bilionea, una lijumba la fahari, sijui litajiri.
Tajiri.
Wewe hujawahi kuhonga?
Nimehonga na nimewahi, ilikuwa alna nusra.
Mbona hujawahi kujua?
Kuna katoto kachu, huyu
Bwana.
Ndio alikuwa anatusimulia hapa kwamba alitaka kujitoa uhai.
anajua. Kuna Mboni, kuna katoto kachuka linivuruga.
Sasa wewe ndio utuhadisie kwa sababu mimi
Nimesema lakini nilitoka kwa sababu maalum, kwa sababu nilimtanguliza Mungu kutoka katika lile shimo. Nilikuwa sijitambui. Sasa nataka kujua.
Nadhani pia ni kumweka Mungu mbele. Unajua chochote ambacho kinakutokea ukimweka Mungu mbele hakuna ambacho kinashindikana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.